Mcheza hawi kiwete, ngoma yahitaji matayo. Furaha TV ilipata nafasi ya kutembelea moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mmoja kati ya wachezaji wa Simba Sports Club. Huyu si mwingine, wengi tumemzoea kwa jina la Mohammed Hussein Tshabalala Zimbwe. Ni miongoni mwa wachezaji waliohudumu kwa muda mrefu kwenye klabu ya Simba Sports Club, na hapa tuko nyumbani kwake na tumezungumza mambo mengi kuhusiana na jinsi ambavyo wao wamejipanga kama wachezaji kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara 2021-22.
Nafikiri msimu mpya unavyoanza, viongozi wanakuwa wanatoa target zao kwamba nini na nini wanahitaji katika timu. Kwa hiyo na sisi kama wachezaji tunazipokea na kwenda kuzifanyia kazi. Nafikiri target za mwaka huu tumezitimiza kama viongozi ambavyo wanakuwa wanataka. Nafikiri na mwakani pia target zitakuwa ni hizi hizi, labda kama kutakuwa na cha ziada cha kuongezea, nafikiri tutakiongeza. Kwa hiyo tunajipanga vizuri na tutajipanga vizuri kwa ajili ya msimu ujao.
Okay, hii ni Furaha TV kama jinsi ambavyo unaitazama. Unawaambiaje mashabiki wa Furaha TV ambao wanakuangalia hapa sasa hivi, wewe kama mchezaji wa Simba, mchezaji mkubwa ambao umedumu kwenye club kwa muda mrefu sana?
Waendelee kuangalia Furaha TV na wasubscribe TV ya Furaha.
Lakini pia atuambie kwa namna ambavyo wamechukua ama wamekuwa mabingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup kwa mara ya pili mfululizo. Wao kama wachezaji wanahisi wana deni gani jingine kuelekea kwa mashabiki?
Tulijipanga kwa ukubwa, ukizingatia kabla ya kukutana nao tulitoka kupoteza mechi ya tarehe 3. Kwa hiyo ile kama vile imetuamsha kutoka usingizini kwa bwana, kwa timu kama Simba bingwa wa nchi afu kufungwa mara mbili mfululizo inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo kama wachezaji ilituamsha na tukasema ngoja tukapambane kwa ajili ya kutetea nembo ya Simba na kuhakikisha kwamba sababu ni kombe, kuhakikisha kwamba tunaondoka na kombe kabisa.
Ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara 4 mfululizo, lakini pia ni mabingwa kombe la Azam Federation kwa misimu miwili mfululizo. Unazungumziaje kuelekea na ngao ya jamii ambao mnakuja kukutana tena na wapinzani wenu Yanga ambao jana ametoka kuwapiga, mnazungumziaje?
Kabla hatujakutana nao, lakini pia sisi ni mabingwa wa ngao ya jamii pia mara 4 mfululizo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni aina gani ya mechi ambayo tunaenda kucheza. Nafikiri wapinzani wetu ni wazuri, lakini unapokuja kuzungumzia swala la timu kama Simba pia ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kuelekea katika game hiyo tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri na tukuweza kuchukua tena ngao ya jamii.
Lakini je, hawa waliowafunga kwenye fainali kwa maana ya wapinzani wao Yanga Afrika wanakutana nao tena kwenye ngao ya jamii kabla kufunguka kwa ligi msimu ujao, wamejipangaje kuhakikisha kwamba ngao ya jamii wanachukua tena? Na nikumbushe tu kwa sababu hawa ni mabingwa wa ngao ya jamii mara 4 mfululizo. Je, watawafunga tena msimu ujao? Huyu Tshabalala.
Wapinzani wetu ni wazuri, lakini unapokuja kuzungumzia swala la timu kama Simba pia ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kuelekea katika game hiyo tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri na tukuweza kuchukua tena ngao ya jamii.